Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM kimekuwa na kampeni za kistaarabu zaidi kuliko vyama vyote hapa nchini, kwani kwenye mikutano yake hakukuwa na matokeo ya uvunjifu wa amani, fujo ama kuwatukana au kusema uongo wa kisiasa au propaganda za kugawa watu kikanda, kikabila, kidini na kijinsia. Lakini pia kwa upande wa ilani za uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM kimeongoza katika kueleza ilani ambayo inatekelezeka na hasa katika kutoa matumaini mazuri ya kuongeza ajira kwa vijana zipatazo 300,000 kwa upande wa Zanzibar, ili kuweza kutatua tatizo la ajira kwa vijana ambalo ni tatizo kubwa na kilio cha vijana wengi hapa nchini kwetu. Pia kwenye hili tatizo la ajira kwa vijana, tunawakumbusha wananchi na vijana kuwa nchi yetu ina idadi ya vijana takriban 500,000, na kati ya vijana hao wapo wenye ajira hivi sasa, kwa maana wapo wenye ajira katika serikali, lakini wapo waliojiajiri katika sekta binafsi hivi sasa, na wapo pia wasiokuwa na ajira kabisa. Hivyo CCM ikiweza kutengeneza ajira 300,000 kama ilivyoelekezwa katika ilani yake, itakuwa ni jambo kubwa na la kihistoria kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia mgombea wa CCM ni mpole na mtaratibu kuliko wagombea wote ambao wamejitokeza. Lakini chengine, ana sifa ya kupenda watu, kwani hii imethibitishwa kuanzia tangu uzinduzi wa kampeni. Mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Hussein Mwinyi ametembelea makundi mbalimbali na wamewafikia vijana wengi, wazee na akina mama. Pia mgombea wa CCM ameonyesha kuwa na dhamira nzuri ya kuisaidia Zanzibar kwa kulinda mapinduzi yetu ya mwaka 1964, kulinda muungano wetu na kuipaisha Zanzibar kiuchumi. Pia ana nguvu za kutosha, ana uzoefu mkubwa wa uongozi, anajiheshimu, pia hana kashfa katika maisha yake na katika utumishi wake. Amedhamiria kupambana na wala rushwa na wabadhirifu wa mali za umma. Amedhamiria kufanya kazi na vijana na kuwapa nafasi nyingi wanawake.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.